Wasanii wa Burundi, mimi binafsi namjua Fizzo, namjua Lolilo, nasikiza muziki yao na muziki ya Burundi, lakini sasa tatizo kujua jina na kukalili inachukua muda kidogo. Kutokana na nini? Mziki una feeling. Sisi ukiwa mwanamuziki na unaelewa jinsi gani mziki ulivyo, unaweza ukapenda mziki na usimjue mtu. Pengine naweza nikawa nimesikiza mziki nikawa niko na msanii hapo hapo, lakini sijajua ni mziki wa msanii gani, lakini music inapigwa kutoka nchi ya Burundi, Tanzania inapigwa sana muziki. Mambo vipi? Mambo vipi? Nafurahi sana kuwa hapa Burundi. Nadhani last time watu walisikia kama Alikiba anakuja, lakini show ikawa cancelled, haikufanyika. That's why tumeona tufanye press conference ili kuweza kuwaaminisha watu sasa hivi niko ndani ya Burundi, na nafurahi sana kwa sababu ni mara ya mwisho nimekuja Burundi, I think it was 2011 was it, ama na 10 ya zamani sana. Kwa hivyo nitafurahi sana kuona fans wakija kwa wingi katika show ya VIP, na pia kuna show ingine itafanyika tarehe 26. Hiyo ni that's the show yenyewe itafanyika katika uwanja, isn't it? Sehemu gani itakuwa? Efinye, sio? Efinye Nyakabiga.
Nyakabiga.
Yeah, so nitafurahi sana kuwaona na nimemiss sana watu wangu wa Burundi. Na kitu ambacho niko nacho ni show ambayo ina mabadiliko makubwa, surprise nyingi. Najua kuna watu wanatamani kuwaona wasanii wa Kings lakini kwa bahati mbaya au nzuri siwezi kusema chochote, itakuwa ni surprise kwa wao, na nimejiandaa vizuri kuwafanyia show nzuri. Hii yote ni kwa ajili ya kuenjoy kwa pamoja siku ya Christmas na Boxing Day ambao ni holiday. Kwa hivyo yoyote alikuwa mbali na nje, ndani na nje, nakaribishwa sana siku hiyo ya show na nitafurahi kuwaona. Asanteni sana. Inawezekana kama surprise kama ulivyosema, niko na nyimbo mpya na siku ya Ijumaa nita release video mpya na nyimbo mpya nita perform siku hiyo hiyo ya show. Kwa hivyo watu waje kuona surprise ya nyimbo mpya ambayo itakuwa launch hapa hapa Burundi, Bujumbura. So nadhani hii ni kama bahati imetokea kwa kufanya nyimbo mpya, ku launch nyimbo mpya ndani ya Bujumbura. So hichi ni kitu ambacho watu waje waone na hopefully wataweza kuona na video kabisa ikiwa launched mpya. Unajua mziki hauna language. Haisababishi mambo ya language, haisababishi kitu yoyote. Ndio maana nimeweza kufanya mziki na Lolilo wakati nimekuja last time, lakini vile vile najua kwamba kuna wasanii wazuri Burundi wamekuja, wamechipukia na wanafanya kazi nzuri. So kitu ambacho ningeweza kuona ni waone katika show, waje kusupport ili niweze kuona nani msanii mzuri, na vile vile huwezi jua anaweza kuwaongeza katika level ya Kings Music, kwa sababu tunataka kupenetrate East Africa nzima ili iweze kupata msanii katika kila nchi, whether hata mmoja ama wawili inawezekana. Lakini ningefurahi kuona talent mpya, wasanii ambao wanaweza kuperform na kuimba vizuri, naweza kuona hapo katika show, nitafurahi sana. Na uwezekano wa kufanya nao nyimbo vile vile upo, uwezekano wa kufanya collaboration pia upo. Kwa hivyo niweze kuwaona siku hiyo katika show, tuzungumze, at least to chat, niweze kuona vitu gani ambavyo wana uwezo kufanya katika performance. Mimi before nilikuja hapa nilikutana na Lolilo na tukaspend sana muda, tumekaa pamoja na nini na tukaweza kufanya collaboration. Ni kwa sababu tayari nilikuwa namjua Lolilo ana kipaji kikubwa na ni msanii pia mkubwa, anafanya kazi vizuri.
Na vile vile nimejipanga vizuri kabisa kupambana pamoja na msanii nguli. Hiyo siku ndo ningefurahi sana pia mje muweze kuona, nyie ndo mtasema, waandishi wa habari, kwamba talent inakuwa vipi, na mimi pia nitafurahi sana, najisikia vizuri kupambana na msanii ambaye atakuwepo katika hiyo siku ya show. Mimi mwenyewe nitafurahi sana kumuona, nitafurahi sana kumuona.
Ushapata wakati wa kumchunguza mwanamuziki SatB, huenda kupata show yake ama miziki yake? Ushawahi kumsikiliza?
Nimesikia muziki kwa sababu mimi ni mwanamuziki, napenda muziki, lakini sijapata nafasi ya kumchunguza. Na imani tu atakuwa na kipaji kikubwa na talent kubwa, kwa sababu watu wa Burundi wanajua muziki, wanapenda muziki, na muwezi kupenda kitu tu ambacho sio kizuri, lazima mtapenda kitu ambacho kilichokuwa kizuri. Na imani ni msanii mzuri na namsubiri nimuone.
Ushawahi ku Yogo Beat? Kwa sababu ni mwanamuziki ashafanya kazi nyingi na Yogo Beat. Leo Yogo Beat ni producer anatumika na wewe, na kipindi anakuja kutumika na wewe alikuwa anatoka Burundi na kumaliza kufanya kazi na SatB. Ashafanya ngoma kubwa sana ambayo ina trend nyumbani, watoto wazuri wanaitegemea kwa hiyo show, ambayo ni ngoma ametumika na mwanamuziki Mento. Haujapata kumuuliza Yogo Beat ni mwanamuziki yukoje, mbona tunaenda kupambana naye kwa stage?
Kwa bahati nzuri Yogo Beat tumekuja naye, tumekuja na producer, ndio maana nikakwambia kwamba unaweza kukawa na fursa ya kufanya collaboration na msanii mzuri ambaye anajua kuimba, anajua kuperform na wana Burundi wanampenda. Hiyo inawezekana mimi kufanya naye collaboration kwa sababu Yogo pia yuko hapa, tumekuja naye. Kwa hivyo Yogo anaweza kuniambia ni msanii gani na msanii gani mzuri, msanii gani wa kufanya naye, na ameniambia kuna wasanii wengi wazuri, nikamwambia mimi najua kama Burundi kuna wasanii wazuri. Kwa hivyo yani hiyo fursa bado iko. Nadhani Yogo pia mtamuona hiyo siku ya show, atapanda pale stejini kidogo, ni tucheze kwa pamoja, mumuone Yogo on the beat. Discipline. That's all. Discipline. If you don't have a discipline, you cannot sustain. You hear me? Even you all supposed to have a discipline first so that you can proceed. Thank you.